Na wakapata makaravati makubwa ambayo walianza kuyaunga tangu jana saa 3 usiku. Shukuru kwamba makaravati makubwa yamekamilika muda wa saa 7 na saa 9 yamefika hapa, na sasa hivi tumeshaanza kuyazika na moja limeshazikwa tayari. Kwa hiyo baada ya muda kidogo jingine la pili tutalizika kwa sababu ni makaravati mawili tu. Baada ya kukamilisha kuzika na kupanga vizuri, basi tutaanza kurudishia udongo pamoja na mawe, na matarajio yetu ni kwamba ifikapo saa 4 usiku wa leo tarehe 3 saa 4 usiku, matumaini yetu kwamba magari yote yatakuwa yameshapita. Kwa hiyo niwape pole sana wasafiri ambao walikuwa wanasafiri kutokea Dar es Salaam kwenda mikoani, kwenda Rwanda, kwenda Burundi. Poleni sana kwa kukaa muda mrefu barabarani, lakini ilikuwa ni kitu ambacho hatukuwa na uwezo nacho, lakini tayari tumeshatengeneza na sasa hivi tunaanza kurudishia udongo, makaravati yameingia, na matarajio yetu kwamba mpaka kwenye saa 3, saa 3:30 tutakuwa tumesharuhusu magari kupita, ili mpaka kwenye saa 4 basi magari yote yao yameshapita. Baada ya magari kupita, kuanzia kesho tutaanza kufanya sasa marekebisho makubwa, na wakati huo huo magari yataendelea kupita, lakini yatapita kwenye leni moja. Kwa hiyo niwaombe sana madereva kwamba hapa magari hayawezi kupishana mawili mpaka hapo tutakapofanya kazi ya ziada. Kwa kipande hiki kilikuwa na daraja ambalo lilikuwa na kipenyo cha mita 3. Leo hii tunaweka makalvati mawili ambalo kila moja lina kipenyo cha mita 3. Kwa hiyo jumla kutakuwa na kipenyo cha mita 6. Kwa hiyo tumeongeza upana, maji mengi yanaweza yakapita bila matatizo aina yoyote. Na baada ya mvua kukatika, tunatarajia kujenga daraja hapa kubwa la zege.
Niwashukuru sana madereva walio wengi wametii na kubaki huko. Kwa hiyo hatukupata msongamano wa watu hapa usiku. Lakini niwashukuru jeshi la polisi, wameendelea toka jana kuimarisha ulinzi mpaka leo hii. Tuendelee kufanya hivyo mpaka tutakapokamilisha kazi yote.